Shirikisho la soka nchini Tunisia limetishiwa kufungiwa timu yake ya taifa na vilabu vyake vinavyoshiriki mashindano yanayoratibiwa na shirikisho la soka CAF ambalo liko chini ya shirikisho la soka duniani FIFA. Na tunafahamu Tunisia ni timu ambayo itashiriki michuano ya kombe la dunia la FIFA nchini Qatar mwezi ujao, na sababu kubwa ni kufuatia maoni ya waziri wa michezo katika nchi ya Tunisia. Waziri huyo kuchapisha taarifa inayoeleza kama ameingilia hivi mamlaka ya football. Mara nyingi serikali huwa inatakiwa kuto kuingilia kwa namna yoyote ile linapokuja swala la muhimili wa football, huwa inajitenga peke yake. Katika barua iliyovuja inaeleza shirikisho la soka duniani FIFA liliomba taarifa kutoka kwa shirikisho la soka nchini Tunisia kuhusu kile ilichokitaja ni kama jaribio la mamlaka za serikali kuingilia masuala ndani ya shirikisho la soka nchini Tunisia na vitisho vyake vya kuvunja ofisi ya shirikisho hilo. So kuhusiana na hilo, FIFA iliandika barua ikasema inapenda kuwakumbusha kwamba vyama wanachama wa FIFA wana wajibu wa kisheria kufanya mambo yao kwa uhuru na bila ushawishi wowote au usiofaa kutoka kwa watu wengine, kwa maana ya serikali. So FIFA katika taarifa yake ilieleza katika barua hiyo kwamba ilichapishwa na kituo cha redio cha Moscow FM kilichopo pale katika nchi ya Tunisia. So chapisho hilo linaeleza kwamba Tunisia inaweza kulazimishwa kujiondoa kwenye fainali za kombe la dunia nchini Qatar ama kuondolewa kutokana na maoni ya mheshimiwa waziri kutokea pale nchini Tunisia. So FIFA inatishia kuifungia na shirikisho huenda likafungiwa la nchini humo baada ya afisa kuzungumzia kuhusiana na vitisho vya kuvunja ofisi za shirikisho la soka pale nchini Tunisia. So timu ya taifa ya kandanda ya Tunisia huenda nayo ikaondolewa kwenye michuano ya kombe la dunia la FIFA ambayo inatarajiwa kufanyika mwezi ujao pale nchini Qatar kufuatia maoni ya waziri wa michezo wa nchi hiyo. Na timu ya taifa ya Tunisia kama ikiondolewa kwenye michuano ya kombe la dunia la FIFA, maana yake timu ya taifa ya Mali ndio ambayo itapata nafasi ya kuweza kwenda kuwa replacement, kwa maana ya kuwa mbadala kwenye ile nafasi ya kushiriki katika fainali za kombe la dunia pale nchini Qatar. Ghana Bey Mbarek tarehe 27 mwezi Oktoba mwaka 2022 alichapisha taarifa ya shirikisho la soka nchini Tunisia kwamba limetishiwa kufungiwa na timu yake ya taifa katika kuondolewa kwenye kombe la dunia na hata vilabu vyake vyote vinavyoshiriki mashindano ambayo yako chini ya shirikisho ambalo linaratibiwa ama liko chini ya FIFA kwa maana ya CAF navyo pia vitaondolewa. So na hapa ndo linakuja swala la Young Africans Plateau United ya Nigeria kushiriki kwenye michuano ya ligi ya mabingwa pamoja na Young Africans kwenda moja kwa moja kwenye kombe la shirikisho barani Afrika kama tu Club Africain wakiondolewa katika mashindano haya na kama adhabu ikitoka ya shirikisho la soka duniani FIFA. So katika hiyo barua ambayo imevuja, taarifa inaeleza hivyo. So kuhusiana na swala hilo liko hivyo. So ukiangalia jinsi Tunisia ilivyofuzu kwenye kombe la dunia na kushindwa kutekeleza majukumu hayo kunaweza kusababisha wao kutolewa na adhabu ya chini ya sheria ya FIFA, ikiwa ni pamoja na kusimamishwa kwa chama husika. Na tunafahamu siku zote onyo la FIFA linakuja baada ya kauli ya hivi majuzi iliyotolewa na waziri wa vijana na michezo wa Tunisia Kamel Deguiche, ambaye alizungumza juu ya uwezekano wa kuvunja ofisi za shirikisho za soka kwa sababu ambazo hazikuwekwa wazi. So far so good, FIFA iliripoti kumaanisha jaribio linalowezekana la kuingilia mamlaka ya football, kitu ambacho mara nyingi mashirikisho huwa hayatakiwi kufanyiwa chochote kile na serikali katika mazingira ya wazi, na ndio maana inatajwa kuwa huenda FIFA wakatoa adhabu katika mazingira ambayo yanaonekana kuweza kuchapishwa katika taarifa ambayo ipo kutokea kule katika nchi ya Tunisia. So ukijaribu kuangalia hizi taarifa ambazo zinazungumzwa hadi hivi sasa na mazingira ambavyo yapo, unaweza ukaona kwa namna gani Tunisia wanaweza wakaingia kwenye dhahma hii ya kufungiwa na shirikisho la soka duniani FIFA. Sasa FIFA imeitaka FTF, kwa maana shirikisho la soka pale nchini Tunisia, kutoa ufafanuzi juu ya msimamo wake kuhusiana na maoni ya mheshimiwa waziri kabla ya Ijumaa ya Oktoba 28.
Na katika nakala ambayo imetumwa kwenda Tunisia inaeleza kwamba barua hiyo imetumwa kwa shirikisho la soka Afrika ikielekeza Afrika nayo kwa maana kama ya nakala ikitumwa, lakini pia imeshatumwa kwenda kwenye shirikisho la soka pale Tunisia. Kusimamishwa kwa Tunisia kunaweza kumaanisha kuwa timu ya taifa ya Tunisia na vilabu vya soka nchini humo vitapigwa marufuku kushiriki katika mashindano yoyote ya kikanda au kimataifa yanayojumuisha kombe la dunia linalokuja pale nchini Qatar sambamba na mashindano ya ligi ya mabingwa Afrika, kwa mujibu wa sehemu ya taarifa ambayo inazungumzwa. So ngoja nikupitisha kwenye sheria kidogo kwa mujibu wa uainisho ambao FIFA wao huwa wanaueleza kwa wewe Sohiba ama wewe mtazamaji ambaye unaitizama Right About Now kupitia hapa kwenye YouTube channel. Ukipita kwenye kifungu cha 19 cha sheria za FIFA kinachohusiana na uhuru wa mashirikisho wanachama, kinaeleza umuhimu kwamba mashirikisho hayo iwe ni kitaifa ama kimataifa, yote ambayo yako chini ya nchi fulani yanapaswa yaendeshe mambo yao bila kuingiliwa na mtu watatu ama mtu yoyote yule katika mazingira ya wazi, kwa maana ya serikali. Yani serikali hawataki kuingilia kwa namna yoyote. Hapa Afrika Zimbabwe imefungiwa na Kenya tunafahamu nayo vile vile imefungiwa kushiriki mashindano kwa sababu ya kile kilichotajwa kwamba serikali ilikuwa imeingilia uhuru wa shirikisho. So ibara ya pili ya sura hiyo hiyo pia inasisitiza umuhimu wa kuwataja wajumbe wa ofisi ya shirikisho kwa njia ya kidemokrasia bila kuingiliwa na mamlaka ya kitaifa, kwa maana ya serikali. Ndicho ambacho hiki Tunisia huenda wakakutana nacho, na kama ikitokea hivi, tafsiri yake ni kwamba timu ya taifa ya Mali itakwenda kushiriki fainali za kombe la dunia sawa sawa kabisa na Djigui Diarra ambaye atakwenda kushiriki fainali za kombe la dunia kutokea katika ligi ya kandanda ya Tanzania. Lakini pia Young Africans watakwenda moja kwa moja katika hatua ya makundi ya kombe la shirikisho barani Afrika almaarufu kama Confederation Cup, kwa mujibu wa uainisho wa taarifa ambayo imechapishwa kutokea shirikisho la soka duniani FIFA. So hii ndo update ya ufafanuzi mzuri zaidi kuhusiana na taarifa ambayo imeonekana kuripotiwa na vyombo mbalimbali, wengine wakisema huenda Young Africans akakwenda makundi kutokana na uainisho huu, na stories ambayo ipo ni hii na ufafanuzi wake ndo huu. Nakumbusha kusubscribe, kucomment, kulike pamoja na